Kiev. Gavana aliyeteuliwa na serikali ya Urusi katika rasi ya Bahari Nyeusi, Mikhail Razvozhayev, amesema moto mkubwa ulizuka kwenye eneo la kuhifadhia mafuta la Crimea baada ya kushambuliwa na ndege isiyo na rubani. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, gavana huyu amechapisha video na picha za tukio hilo. Amesema kutokana na kiwango kikubwa cha moto, shughuli za kuuzima moto huo ni ngumu. Hata hivyo, hakusema iwapo ndege hiyo inayorushwa bila rubani anayodai ilisababisha moto huo ni ya jeshi la Ukraine au la. Mwaka 2014 Urusi ilinyakua eneo la Crimea, hatua ambayo sehemu kubwa ya ulimwengu inaitazama kama ni kinyume cha sheria. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekwisha sema kuwa taifa lake lipo katika jitihada ya kurudisha eneo hilo katika himaya yake katika kipindi hiki cha uvamizi kamili wa Urusi. Brussels. Umoja wa Ulaya umesema unalaani vikali uamuzi wa mahakama ya Iran kutoa hukumu ya vifo kwa Jamshid Sharmahd mwenye uraia wa Ujerumani na Iran. Jumatano iliyopita mahakama ya juu ya Iran ilithibitisha kutolewa kwa hukumu hiyo ya kunyongwa dhidi ya Sharmahd inayosubiri utekelezaji. Bado haijafahamika ni lini hasa hukumu hiyo itatekelezwa. Katika taarifa yake ya jana Ijumaa, Umoja wa Ulaya ulitaka Iran ifute hukumu hiyo na ihakikishe mtuhumiwa anapelekwa, anatetewa, anapata haki zote za msingi kwa kuzingatia sheria za kimataifa bila kuchelewa. Itakumbukwa mwezi Februari mwaka huu mahakama iliweka kizuizini mtuhumiwa huyo mwenye umri wa miaka 68 kwa tuhuma za kuhusika na shambulio la kigaidi miongoni mwa mambo mengine, lakini kimsingi amekuwa kizuizini tangu mwaka 2020. Port Moresby. Rais wa Marekani Joe Biden atakutana na viongozi 18 kutoka eneo la Pacific Kusini atakapozuru Papua Guinea mwezi Mei. Taarifa hiyo yenye kuonyesha harakati mpya za Marekani za kustawisha mahusiano ya kikanda zimetolewa leo na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya taifa hilo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Papua New Guinea, Justin Tkatchenko, alisema Biden atahudhuria mazungumzo baina ya mataifa mawili na mwenyeji wake na pia atakuwa na mkutano na viongozi 18 wa visiwa vya Pacific kupitia kongamano la visiwa vya Pacific. Ukanda huo unaundwa na mataifa mengi madogo madogo ambayo yametawanyika kote katika mwambao mkubwa wa bahari. Marekani na China zipo katika jitihada za kuwania kupata ushawishi katika kile ambacho hapo awali kilikuwa kikiendeshwa kidiplomasia, ingawa sasa inazidi kuonekana kama nafasi muhimu kwa ushawishi wa kibiashara, kisiasa na kijeshi.